Baadhi ya watoto huzaliwa na mishipa laini kwenye uti wa mgongo, hivyo kuwafanya watoto hao kukua huku migongo yao ikiwa imejikunja, kitaalamu hujulikana kama scoliasis, huku baadhi ya watu hupata tatizo hilo pia wakiwa katika ukuaji. Wataalamu wa afya wanasema zaidi ya 30% ya tatizo hilo huathiri kizazi kimoja hadi kingine ndani ya familia, ukiachilia mbali athari ambazo mtu anaweza kuzipata ukubwani.
Kwa wagonjwa wa kibiongo huwa wanapata shida ya upumuaji au changamoto ya upumuaji. Sio hii changamoto sasa hivi, changamoto kwa maana kwamba kutokana na kukandamizwa kwa yale mapafu. Lakini vivyo huwa wanapata maumivu kwa sababu sehemu kubwa ya mgongo unapopinda ni kwenye mgongo ambao uko kwa nyuma ya kifua. Kwa hiyo huwa wanapata maumivu kwenye mgongo, huwa wanapata changamoto kidogo ya upumuaji kutokana na kukandamizwa kwa ile mapafu na moyo. Lakini vile vile inakuwa haiwaletei picha nzuri mbele ya jamii kutokana na kupinda kwao.
Kuna aina tatu za kibiongo. Mosi, wapo wale ambao wanazaliwa na tatizo hilo. Hii ni kutokana na kutokamilika kwa mchakato wa uumbwaji wa mtoto akiwa tumboni mwa mamake na kusababisha pingili za mgongo kutokaa sawa. Pili ni wale ambao wapo katika rika la balehe, huenda wakakumbwa na tatizo hili ambapo mgongo huanza kupinda huku pingili za mgongo zikiwa sawa bila hitilafu. Bado wataalamu wanaendelea na uchunguzi ili kufahamu sababu hasa. Tatu ni ile inayosababishwa na maradhi mengine yanayosababisha mishipa ya mgongo kuathirika vibaya.
Kwa mujibu wa taarifa ya taasisi ya mifupa Muhimbili MOI, watu watano hupokelewa na tatizo la scoliosis kila mwezi na watu 45 mpaka 60 hupokelewa kwa mwaka, huku kati ya hao wasichana walio katika rika la balehe wakiwa ni wengi zaidi, na hii ikiwa ni bila uhamasishaji.
Alizaliwa akiwa buheri wa afya na ndoto ya kulitoa taji la ulimbwende wa Tanzania na kisha kujikita katika fani ya mitindo.
Mimi nilipenda sana kuambia watu kwamba ili tatizo wasilinyamazie kimya.
Ndoto yake ilizimika punde tu akiwa katika rika la balehe baada ya kupata tatizo la kibiongo.
Na siku nilifanyia operation nilijiona mrefu, yani nilivyoamka nikakaa, kwa sababu nilifanyia operation leo, kesho yake nikawa na uwezo wa kutembea. Kwa hiyo nilivyokaa nikajiona mbona nimekuwa mrefu zaidi, kwa sababu mgongo ulipinda, sasa wakaunyosha, ulivyounyosha nikarefuka. Kwa hiyo siku niliyoamka nikajiona mrefu zaidi.
Hapo awali uliniambia kwamba uliitwa majina mabaya sana kwenye jamii yako. Unaweza ukakumbuka tu kwa uchache alikuwa ni majina kama yepi?
Majina kama Kitale, Kibega, yani yalikuwa ni ya maudhi sana, yalikuwa yanaudhi sana.
Mama wa binti huyo anasema kutokana na utamaduni wake wa kumkagua mtoto mara kwa mara katika hatua yake ya ukuaji ilimfanya kugundua mapema tatizo hilo.
Akatuangalia akaenda form 1. Alivyoanza form 1 ni boarding. Hawakugundua kitu, ila walisema ni mgongo unapinda, wakasema hiyo ni aina ya scoliosis ambayo inatokea watoto wakianza kuwa na miaka 9.
Tatizo hili linatibika kwa namna mbili. Kuna baadhi ya wagonjwa hufanya mazoezi tiba kwa kipindi ambacho daktari atajiridhisha kuwa tatizo hilo limetoweka. Wengine hufanyiwa upasuaji kutokana na ukubwa wa scoliosis.
Yes, kwa sababu ukandamizaji wa moyo na mapafu hivi ni viungo muhimu sana katika mwili wa binadamu kwa ajili ya upumuaji na kwa ajili ya kusukuma damu. Kwa hiyo kama ile curve, na inategemea imeelekea sehemu gani. Kama kwenye huyu mgonjwa ni kundi la wagonjwa ambao mkunjo umeelekea kwenye kukandamiza moyo, basi chansi kubwa za kupoteza maisha zipo, kwa sababu ataenda kukandamiza moyo. Lakini wale ambao umeelekea upande mwingine ambao hautoelekea kukandamiza moyo, basi ana chansi kubwa za kupona na kuendelea na maisha yake.
Kutokana na jamii kutokuwa na uelewa wa tatizo hilo, Hospitali ya Taifa Muhimbili kitengo cha mifupa MOI wameandaa mbio za hisani MOI Marathon ili kuchangisha fedha kusaidia matibabu kwa wagonjwa 40 na uelimishaji wenye dhima ya kuwashawishi jamii kuwaleta wagonjwa kwa wingi ili wapatiwe matibabu yatayorejesha furaha kwenye familia zao.